Mangungu amekuwa baridi, Mangungu amekuwa mjeuri. Na kwa hali hii inayoendelea kabla ya Simba, mimi watu niwaambie kwamba sioni Simba kama inashinda mchezo wa leo. Sawa? Na hii kwa sababu ni kweli tumeangalia mchezo wa leo, Simba tunaenda kutoa sare. Sasa tutashinda mechi ipi sisi Simba jamani, maskini ya Mungu? Tutashinda lipi? Tutashinda ipi mechi? Leo hii Simba tunacheza michezo minne kwa ubingwa, tunapata pointi moja, alafu viongozi na mashabiki tumekaa kimya. Mimi kama malaika wa Simba, mwanzo watu niwaambia, sawa, Simba palipofikia sasa hivi, kama mashabiki wa Simba, ni mimi mashabiki wa Simba, tunaomba tushikamane kwa pamoja, na mashabiki wanishike mkono, waniunge mkono, mashabiki wote nchi mzima. Issue ni moja tu, mechi inayofuata ya Simba Sports Club, mashabiki wote tugome kuingia uwanjani, hakuna njia nyingine. Wallahi tunakwambieni, Laiti kama mashabiki wa Simba wakinisikiliza vizuri, lengo langu nini?
Mashabiki wote wa Simba?
Simba ipo kwenye shimo, hakuna kuweza kuinasua dhidi ya sisi mashabiki. Wale wanachama wote Mangungu amewateka. Mashabiki tugomee kuingia uwanjani, na hiyo ndo njia pekee kuweza kuifanya Simba isiweze kufanya kuteketea. Ila tukiendelea kuingia uwanjani tutateseka, tutafungwa. Na mwezi wa tatu, nafikiri tarehe 3 tunacheza na Yanga Africa. Kwa hali kama hii tunaona kabisa tunaenda kuoga mvua za magoli. Wallahi nawaambieni, kwa hali kama hii tunaenda kuoga mvua za magoli.
Si kama Simba amecheza mpira mzuri leo.
Mpira upi mzuri? Tumecheza Simba mpira upi? Tumecheza mpira dakika 37. Sawa, tumecheza mpira. Baada hapo tukapiga bahati tukapata magoli mawili. Sawa. Lakini mpaka dakika 60 Simba tunaongoza goli mbili. Dakika 60 mpaka dakika 82 Simba ni 2-2. Jamani, hii Simba imekuwa ni hivi? Simba imekuwa ni hivi? Mimi niwaeleze jamani, ifike pahala lazima tuelezane ukweli. Simba hii na kuna Simba hii, tusipoweza kuinuka mashabiki wote na Simba, lazima Simba tutafungwa mpaka tuseme. Tutafungwa mpaka Yesu anasema arudi, ndipo Simba tutaacha kufungwa.
Nini kinaitafuna Simba mbali na uongozi sasa? Pengine ni wachezaji kutokujituma au la?
Katika klabu yote duniani ukiona wachezaji hawajitumi, maana yake kuna shida, labda posho, mishahara, sawa, imekuwa ni hakuna. Haiza hiyo timu imepita na ukame mkubwa. Je, utawala una shida gani? Kuna engo mbili tu, mchezaji kama jitumi, posho, mshahara pamoja na utawala. Basi. Kwa sababu Simba tumefanya usajili mpya, tumewaingiza wachezaji ngapi? 6 kama sikosei. Sawa, tumewafukuza wachezaji ngapi? Almost 7. Kwa nini kila msimu hii ni dirisha dogo tunawafukuza 7, tunawaingiza 6? Dirisha kubwa lililopita tuliwafukuza 10, tukaingiza 10. Na hali ni ile ile. Simba imekuwa ni sehemu ya baiskeli ya kujifunzia kwa wachezaji. Kama Clatous Chama ambaye amezunguka huko mpaka timu ndogo kama Singida Black Stars, hana namba. Klabu ya Simba, Clatous Chama anakuja anacheza dakika 90. Jamani, Upi?
lakini kacheza vizuri.
Clatous Chama tunajua sisi sio huyu. Clatous Chama watu watakubali. Clatous Chama hapaswi kucheza hiyo timu. Anapaswa acheze kama Namungo. Lakini haya yote viongozi wa Simba wanalazimisha. Anauliza swali moja tu. Wanafanya usajili Simba kila siku. Ushawahi kuona usajili namba 2?
Shomari Kapombe wanazungumza.
Yes, niambieni. Aniambie mwana Simba wote, au mtu wote niambie ya bwana soka. Usajili wa Kapombe ambaye ni tayari age yake imeenda. Unaangalia mechi zote, mashambulizi yanapitia pale upande wake. Sasa kwa nini usajili wa Kapombe ufanyike? Kwa nini?
Kuna shida pale.
Yaani ni mtu wote wa mpira aje kuniambia hapa, anipe kigezo kwa nini usajili namba 2 ufanyike? Kwa nini?
Mimi naweza nikajibu hapo.
Njoo jibu.
Mimi si mnyama, wewe nitoe majibu. Nasema hivi, viongozi wa Simba waache ushikaji kama tunataka kwenda mbele. Yaani waache ushikaji. Wakati Mohamed Hussein anaondoka, kama waliridhia, alitakiwa aondoke na Kapombe.
Yes.
Unless otherwise walitakiwa walete mtu ambaye atampa changamoto Kapombe.
Yes.
Kapombe huyu alikuwa anashirikiana na Che Fondoh Malone kuchomesha Simba mwaka jana. Nyiwe wenyewe mnajua. Alikuwa asipochomesha Kapombe, anachomesha Che Fondoh Malone. Leo hii Malone kaondoka Simba, achomeshi kule. Tujiulize kwa nini alikuwa anachomesha akiwa Simba? Mbona kule aliko achomeshi? Mbona timu ya taifa achomeshi? Kwa nini alikuwa anachomesha? Hawa kuna viongozi wanaoelekeza hawa wachezaji wao wanachomesha. Leo tunaongoza goli 2, kiungo wetu ambaye katoka kupewa kadi nyekundu wapi? Mali. Leo karudi anatoa assist kwa forward afunge. Mbona haya mambo hayatokii kwa ndugu zetu? Kule upande wa pili ukifanya vile unafukuzwa siku hiyo hiyo. Sasa wewe jiulize. Wewe siku ya nyuma ulikuwa na Tadei Lwanga, ulikuwa na James Kotei, ulikuwa na Jonas Mkude. Ulikuwa una uwezo wa kushinda goli moja dhidi ya Al Ahly wale, Al Ahly wale, National Al Ahly. Hapa unashinda goli moja.
Tumeshinda goli moja la Urusi Miquissone, tumeshinda goli moja la Meddie Kagere. Tumeshikilia bomba hawajarudisha. Leo hii tunaongoza goli 2.